Wapambe usiwakubali, mimi na wewe tushikamane, tusisikilize wazushi wakaja tufalakane, wema wangu weke mwana. Mimi daza kisema nyingine za kwanza na kupeleza semaga handsome boy nusuna matunzo sula la mama Semendo leme hapa ni hapa kwenye face. Yes, naomba mwanangu subscribe comment upendo kabisa Relax TV. Najua unajua kwa nini nacheka. Nadhani unaona kiclip hapo Wema Sepetu akiwa kakumbatiana na Whozu. Yes, baada ya timbwili kubwa la mama Wema Sepetu kuongea kwamba Whozu atoke kwa Wema Sepetu akamchukua aishi kwake, yani aishi kwa mume wake, yani akaishi kwa Whozu. Aliyakuwa aliojenga nyumba ni Wema Sepetu. Wema Sepetu amemuonyesha mama yake kwamba bado anampenda Whozu na Whozu ndio kila kitu katika maisha yake, anampenda na anamwaza kila kitu. Namzungumzia Wema Sepetu, wewe video vixen ndio yani, namzungumzia Bongo Movie, namzungumzia video vixen, namzungumzia dada fulani hivi anafanya vitu vingi Miss Tanzania, ni mdada fulani ambaye anafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Yes, namzungumzia na Whozu. Whozu bwana, penzi la Wema Sepetu lilikuwa penzi fulani tamu sana. Yes, mapenzi bwana usiyaingilie. Yaani mapenzi ya watu wawili usiingilie. Unasikia wanatukanana, wanasemana, wanasimangana, alafu mwisho wa siku wakilala usiku tu wamekumbatiana, wamesahau kila kitu. Alafu ukawa mbaya wewe ambaye unasikiliza au unaongelea mambo yao. Hili wameonyesha Wema Sepetu na Whozu baada ya kufanya fulani na kukumbatiana kimahaba kabisa, alafu kanyimbo fulani cha taratibu kanaonyesha kanalia, na Wema Sepetu anakuja kudeka kwa muuni, na Whozu anajifanya mtoto kabisa, anamdekeza Wema Sepetu, na Wema Sepetu anamdokeza mwenyewe Whozu, alafu mabusu fulani hivi moto moto, anaonyesha kwamba mimi bila yeye siwezi, ujue mimi bila wewe mami siwezi, unajua bila wewe Whozu siwezi. Ndivyo Wema anavyosema kwamba bila Whozu yeye sio chochote. Na Whozu anakwambia mimi bila Sepetu Sepenga mimi si chochote. Tunapendana, tunaonyesha upendo lele kabisa. Haya bwana, na mambo ya binadamu. Short clip inaonyesha kwamba wapo kwenye romantic kubwa sana kati ya Whozu na Wema Sepetu. Na tunajua kwamba Wema Sepetu na Whozu ni watu wa kwenye mahusiano ya takriban sasa miezi 6 au miezi 8 au mwaka kasoro. Inaelekea kwamba mapenzi yao yako katika shanta shata, yanaonyesha mapenzi yao yako katika ukubwa, yani upendo ule lele kabisa kwamba wanapendana. Yani kuna kitu fulani tu yani ule upendo ambao umeteleza kwa Wema Sepetu ni nasema 100% kwamba anampenda Whozu, kwa sababu Wema Sepetu hata kinywa chake anamlisha Whozu lazima aposti, na akimkumbatia Whozu lazima aposti. Unajua upendo wa kweli ni kumweka mpenzi wako wazi. Ukimwona mwanamke anakuweka wazi, ujue anakupenda lele. Kama mtu akupende mwanangu na sura kama ya kwangu mimi kanyagila, mimi sambosa na matunzo, ila sura yangu mbovu babu. Ukimweka bwana kama sura yangu mimi kwenye mitandao bwana, alafu mwombe bibi yako akuposti. Mimi mwangu sijawahi kupostiwa na demu wangu. Oya, anacheka bwana. Oya, mimi nawishi kwamba siku moja na mimi nipostiwe nionekane na mimi sura yangu ipoje mitandaoni. Ila tangu nimeanza kuspend na mapenzi katika mahusiano, sijawahi kupostiwa hata FB wanangu. Yeah, si nionyesha wazi kwamba mimi sipendi kweli. Au inakuwaje? Sijawahi kupostiwa wala sijawahi kuweka FB wala Instagram. Lakini wenzangu naona wamepostiwa, wenzangu na sura sijui wasio na nyota. Wanangu mimi sina nyota, sina bonyeza leli. Oya dazi nataka nipostiwe. Mimi hata na marafiki zangu mwangu hata mniposti tu. Oya dazi mimi leo nimekuposti. Yes bwana. Oya wanangu, Wema Sepetu wamepostiwa kwamba Wema Sepetu wamepostiwa na Whozu kuonyesha lele wanampendana, na Whozu wamemposti Wema Sepetu kuonyesha lele wanapendana. Yes. Ishara ya ukweli wa kumpenda mpenzi wako kwanza ni kama yupo peke yake. Ya kwanza ni kumposti. Ukiwa na michepuko mingi huwezi kumposti mpenzi wako, hiyo iko wazi. Hata kama mume wako ni handsome boy kiasi gani huwezi kumposti. Pia ishara ya mwanamke kumposti mpenzi wake ni kwamba anampenda na yuko peke yake. Kama mwanamke ana michepuko mingi hawezi kukuposti. Atafikiria da, nikimposti Juma akiona je, nikimposti Bakari akiona je, na yule jamaa alinitongoza jana. Si unajua tena ninakuwa hawako kwenye mapenzi lile. Penzi lile ni lile ambalo linaonyeshwa dhahiri kwamba mimi ndo yeye. Wewe ukija unitongoza nitakukubalia labda kwa sababu ya tu nakukubalia sababu tu ya kupoteza muda na wewe, lakini sio kama nakupenda. Nampenda Whozu, na pia anaonyesha kwamba Whozu yes, wewe unakuja kwamba Unanipenda Whozu, unipende tu kwa short time, lakini mimi mpenzi wangu Wema Sepetu, hili ni penzi leli kabisa. Yes, mimi na wish siku moja na mimi na mpenzi wangu aniposti, aniaweke picha yangu pale status, aanze kuposti picha yangu ya Facebook. Yes baby, jue mimi na ila siwezi. Wewe mimi bila wewe siwezi, mimi bila wewe mwenzako sipumui, pumzi zote zinakaba. Huyu ni maneno matamu ambayo unawish mpenzi wako kuandikia, afu kia anasoma hivi, unatamba kama rafiki zako, wa mwanangu demu wangu kaniposti, alafu kaandika mimi bila yeye hawezi. Huyu mtoto nimemshika huyu. Hujamii funde. Cheko la dharau kabisa naongea dazi ni bwana. Yes. Mimi napiga sauti sana kwa penzi la Whozu na Wema Sepetu. Ujue mapenzi usiyaingilie, uwe mzazi, uwe rafiki, uwe shabiki, usiingilie. Mapenzi ni kitu moja cha asili sana. Na ndio maana unapoingia chumbani unakuwa watu wawili tu, na unachokifanya kati ya watu wawili ni wawili tu ambao hakuna shabiki. Kwa hiyo mapenzi ya watu wawili, waacheni watu wawili peke yake, kwa sababu wao ndo wanajuana, kwa sababu wao ndo wanarudi katika uhusika wa kama walivyozaliwa. Unajua kwamba binadamu ukirudisha kama ulivyozaliwa, kwa wanajuana kuliko sisi tunavyowajua, wanapendana kuliko sisi tunavyoonyesha kwamba tunaonyesha upendo. No. Yes, watu wanapendana kweli. Whozu Wema Sepetu wanapendana. Kwa hiyo I wish kwamba tusiingilie mahusiano yao. Wao wenyewe ndio wanajua kwamba kiasi gani mioyo yao imeridhiana. Na mapenzi ya watu kuyaingilia inakuwa ni kupoteza muda wako. Kuna kauli moja ambayo mamangu Mama Semeni anapenda kuniambia, mamangu Mama Semeni kabisa, Sula Mama Semeni. Yes, ni mamangu Mama Semeni anapenda kuniambia kwamba mwanangu, ukisikia watu wanagombana, wanandoa wawili au wanapigana, mwanangu fanya mambo yako, usiingilie. Kama unaweza agombelezee alafu usiongee chochote, ondoka zako. Kwa sababu siku wakielewana alafu kamsema mume wake, mwanamke unasikia alikupiga hapa. Mimi kama mapenzi ya watu wengine wanaingilia watu wengine. Kwa hiyo mapenzi ni ya watu wawili, tusiyaingilie. Kati ya Whozu Wema Sepetu, upendo wao kolel, wanapendana, wapo perfect. Yes, wanalala chumbani watu wawili, kwa hiyo tusiwaingilie, wanapendana. Yes. Japo Mama Sepetu ameongea leo yako wapi? Whozu na Mama Sepetu wanaspendi, wanaonyesha wanapendana. Sura zimetushuka, sura mama imemshuka. Yes, mimi naongea dazi kisimba nyikali, siache kitu na mzee kung'ata na kupoleza. Handsome boy kabisa, sura mapenzi na hapa hapa mjini. Nite dozen dozen king Simba wa nyikani, mzee kung'ata na kupoleza. Handsome boy sura matunzo, sura ya Mama Semeni. Naomba subscribe, comment kwa channel pendwa kabisa ya Relax TV. Maana Relax TV channel ni mambo moja ambayo ina upendo mbali za moto moto. Maana ukilike inakuwa vyede, comment inakuwa vyede. Yes, ukisubscribe pia inakuwa vyede zaidi. Naomba comment na kulike madi mambo yote yaweze kuwa vyede kabisa. Naomba ingie channel yangu ya Instagram, Facebook, TikTok, ni follow pale kwa jina la Muhuni Kicheni ya Kiswahili, Muhuni Kicheni, ni follow afu niambie Dazenie, mimi nakupenda sana, mimi nakwambia nakupenda pia. Usiku mwema.